Wa kipindi cha Nini Corona, kipindi maalumu kinachokupa fursa wewe mtazamaji popote pale ulipo kuweza kuuliza swali lolote linalokutatiza kuhusiana na ugonjwa wa korona. Na sisi kupitia kipindi hiki tutakupatia majibu sahihi, majibu yanayotolewa na wataalamu wa afya ambao kwa kweli wanakuwa na uhakika haswa na kile ambacho wanakwenda kukupatia. Na kukuendeshea kipindi hiki mimi ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama yuko Jonathan Livingstone. Na mgeni wetu siku ya leo si mtaalamu wa afya, lakini ni mtaalamu wa masuala ya lishe pamoja na chakula. Huyu ni Victoria Kariati, ni afisa utafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe. Karibu sana dada Victoria.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na watazamaji sasa wana hamu sana ya kujua nini ulichonacho hasa kuhusiana na masuala ya chakula, kwa sababu wewe ni mtafiti, si ndio? Na moja kwa moja twende sasa kwenye swali letu la kwanza kutoka kwa John wa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Yeye anauliza kuwa ukiwa na virusi vya korona au ugonjwa mwingine wowote, unaweza kunywa dawa halafu ukanywa maziwa?
Aha. Utaratibu wa kutumia dawa tunapokuwa na magonjwa mbalimbali huwa unatolewa vizuri hospitalini. Kwa hiyo zipo zile dawa ambazo ukitumia hutakiwi kutumia maziwa moja kwa moja. Na zipo dawa ambazo zinakuruhusu kutumia maziwa. Kwa hiyo mtu yeyote anapofika kwenye kituo cha afya, anapoonana na mtaalamu wa afya, ni vema akauliza kuhusu ile dawa aliyopewa inaweza kuingiliana na maziwa ama kitu kingine chochote, maana si maziwa peke yake, inaweza ikawa hata kitu kingine chochote.
Kwa cha msingi kabla hajatoka kwenye chumba cha daktari atoke na uthibitisho ulio kamili.
Kweli kabisa, atoke na uthibitisho kamili ili aweze kutumia zile dawa vizuri na zifanye kazi kwa manufaa.
Basi asante Victoria. Uwezo Kiando wa Arusha yeye anauliza ukweli ni upi kuhusu sababu za watu kuwa na vitambi? Nini husababisha kitambi na mtu afanye nini kukiondoa? Maana wanasema watu wenye vitambi wako kwenye hatari ya kupata maambukizi ya korona.
Sawa sawa, kweli zipo sababu nyingi sana ambazo zinasababisha vitambi, na sababu nyingi zinaendana na ulaji pia. Kuna vyakula ambavyo ukitumia kwa sana vinaweza vikazidisha mafuta mwilini na tukaweza kuona kitambi. Vyakula vyenye mafuta kwa wingi vinasababisha kitambi kwa haraka, lakini kuna vyakula ambavyo vina sukari nyingi sana, ikiwemo vinywaji hivi vya aina ya kola na vinywaji vingine vya viwandani. Pamoja na hilo, vyakula vya nafaka ambavyo nafaka ambayo imekwisha kukobolewa vikitumika kwa sana, vyote kwa pamoja vinavyoenda kuhifadhiwa mwilini vinaweza vikafanya mwili uwe mkubwa, unaongezeka uzito, lakini pia kitambi kinaongezeka. Lakini pamoja na matumizi ya vyakula, pia swala la mazoezi. Mazoezi yana nafasi yake. Unaweza ukala chakula chako vizuri, lakini kama hutafanya mazoezi, kile chakula hakitatumika vizuri mwilini. Kwa hiyo moja kwa moja utakuta mtu anaongezeka uzito na baadaye anapata kitambi. Kwa hiyo njia nzuri ya kumshauri ili mtu asiweze kufikia hatua ya kupata kitambi ni kula mlo kamili. Mlo kamili ni mlo ambao unatokana na makundi matano ya vyakula. Makundi hayo ni kundi la kwanza, nafaka, mizizi na ndizi mbichi, zile ndizi ambazo tunaweza tukapika. Lakini pia kundi letu la pili ni vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Hapa tunaweza tukapata nyama na mazao ya nyama kama maziwa, mayai, lakini pia kuna dagaa, kuna samaki, kuna maharage, kuna fiwi, kuna choroko. Hivyo vyote vinapatikana kwenye kundi la pili.
La pili.
Kundi letu la tatu ni mboga mboga. Hapa nazungumzia zile mboga za kijani ambazo wengi wanakuwa wakizitaja sana, lakini pia kuna mboga mboga zingine kama nyanya chungu, mabilinganya, karoti, zote zipo kwenye mboga mboga. Na kwenye mboga mboga tunashauriwa tutumie zile ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu, hata zile mboga za asili. Lakini kundi la nne la vyakula ni matunda. Hapa ni matunda ya aina zote, matunda ya porini, lakini na yale ambayo tunaweza tukayapata masokoni mwetu. Kundi la tano ni vile vyakula ambavyo kunakuwa na sukari, asali na mafuta. Na kundi hili la tano tunalitaja la mwisho kwa sababu ndivyo vyakula ambavyo hatuhitaji kula kwa sana. Ndivyo hivyo ambavyo vinaongeza kitambi. Kwa hiyo kama tutazingatia kula mlo kamili, kuchukua angalau chakula kimoja Kutoka katika kila kundi na tukatengeneza sahani yetu nzuri ikapendeza hata kwa rangi, kwamba una ugali, una mchicha, una dagaa, una machungwa yako pale, basi tutakuwa tumepunguza zile athari za kupata unene na kitambi. Lakini pia kama nilivyosema, tusisahau mazoezi.
Mazoezi.
Mazoezi yana msaada mkubwa sana kutufanya tuwe na uzito ambao umekamilika.
Maji yanaingia kwenye kundi gani hapo?
Maji hayapo kwenye yale makundi matano ya vyakula, lakini tunatakiwa tunywe maji ya kutosha.
Ya kutosha.
Maji yana umuhimu mkubwa katika usafirishaji wa chakula mwilini, lakini pia kuondoa hata uchafu mwilini. Kwa hiyo ni lazima tutumie maji ya kutosha, na kama ni watu wazima tusitumie maji chini ya lita 1.5 kwa siku. Au tunaweza tukapima hata kwenye vile viglasi vidogo, bilauri ndogo, isiwe chini ya bilauri 8. Kwa hiyo tujitahidi kunywa maji ya kutosha, na kama mazingira ni ya joto, alafu pia tuna shughuli nzito, tunywe maji mengi zaidi. Kwa hiyo isipungue lita 1.5 Kwa siku.
Kwa siku. Aha, sasa umemweleza vizuri kabisa Uwezo Kyando wa Iringa namna ambavyo anaweza akatoa kitambi. Sasa kuna swali lake hapa linaendelea kwamba amesikia watu wenye vitambi wako kwenye hatari ya kupata maambukizi ya Corona. Kwanza ni kweli hii?
Ni kweli kabisa. Inaendana na matatizo mengine ya kiafya kwamba kitambi ni kile ambacho tu tunaweza tukakiona kwa nje sisi kama sisi. Lakini pia tukiwa na uzito mkubwa au kitambi au mara nyingine tunaita kiriba tumbo, yani tuna athari ya kupata magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza, yakiwemo magonjwa ya moyo, kisukari, saratani na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Sasa kwa sababu mtu anakuwa na uzito mkubwa na anakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata haya magonjwa, kwa hiyo anakuwa katika hatari ya kupata virusi vya Corona.
Vya Corona.
Na wagonjwa wengi ambao tumewapata maeneo mbalimbali wanapatikana Tanzania na nchi zingine ni wale ambao wana magonjwa sugu yasiyo ya kuambukizwa. Kwa hiyo mtu mwenye kitambi naye anakuwa katika hatari kubwa kuliko yule ambaye hana kitambi.
Kwa azingatie kula lishe, mpangilio wa lishe uliousema, lakini mazoezi ni muhimu.
Yes. Mazoezi ni muhimu.
Asante sana. Nuru J Wasongea anauliza, nikihisi nina virusi vya Corona, je, naweza kuanzisha dozi yangu ya kunywa maji mengi ya vuguvugu ili kuua hivyo virusi vya Corona?
Asante sana. Ni mjibu Nuru kwamba mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho utaweza kula kikaua au kikaponya vile virusi vya Corona.
Kikaenda kuua virusi vya Corona.
Lakini tumesema maji ni ya muhimu. Kunywa maji kama kawaida kwa kuzingatia taratibu ambao nimeusema kwamba isipungue lita 1.5 kwa siku, lakini kwamba kunywa maji ya uvuguvugu itaua virusi vya Corona si sahihi. Anatakiwa aendelee kula milo mchanganyiko na kunywa maji ya kutosha kwa ajili tu ya kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili, lakini sio kuua virusi vya Corona.
Kwa hiyo akijihisi ana dalili afanye nini?
Akijihisi ana dalili, kwanza anatakiwa athibitishe. Unaweza ukajihisi lakini uende kwenye kituo cha afya. Kule ndio utapewa ushauri na uhakika wa kujua kwamba tatizo unalo. Lakini iwapo atatambulika kwamba ana maambukizi ya virusi vya Corona, anatakiwa aongeze kula vyakula vile vyenye protini kwa wingi, ambavyo hivi tulivitaja kwenye kundi la pili la vyakula. Ni vyakula vile vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Kwa sababu hivyo navyo ndivyo vinasaidia kuujenga mwili ili pia uwe na kinga madhubuti. Lakini pia anatakiwa kula vyakula vyenye madini na vitamini kwa wingi, ambapo ni mboga mboga pamoja na matunda. Kwa hiyo pamoja na ule mlo mchanganyiko, yeye nyongeza yake kubwa yule mwenye maambukizi ni kula vyakula vyenye protini kwa wingi, vyakula vyenye vitamini na madini kwa wingi.
Asante sana. Na mimi nimepata elimu pia pamoja na Nuru Wasongea.
Sasa.
Mama P kutoka Lindi anauliza, hivi vitamini C inayotajwa ya kukinga virusi vya Corona ni kwa matunda tu? Vipi kuhusu mboga mboga? Tule kwa kiwango gani ili kujikinga na maradhi haya? Na ni mboga mboga za aina gani?
Mama P ameuliza swali zuri sana. Kweli wengi tumekuwa tukiangalia sana malimau na ndimu. Matunda tunajua yana vitamini C kwa wingi. Lakini pia zipo mboga mboga ambazo zina vitamini C kwa wingi.
Oh.
Zikiwepo mboga zenye kijani sana kama spinach, tunaweza kupata kisamvu na chenyewe kina vitamini C kwa wingi. Kwa hiyo tuendelee kula vyote mboga mboga na matunda ili tupate vitamini C ya kutosha. Lakini Matunda nayo yana nafasi yake. Kwa hiyo asiseme kwamba nakula mboga mboga tu ili nipate vitamini C akaacha matunda. Anatakiwa ale vyote, mboga mboga na matunda, ili kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili.
Sasa anauliza ale kwa kiwango gani?
Kwanza kabisa tutambue kwamba vitamini C haitengenezwi mwilini wala haihifadhiwi mwilini. Kwa hiyo ni vizuri kula mara kwa mara kiasi cha kutosha, kwamba ninachokula leo nisifikiri kwamba baada ya wiki mbili, kwa sababu nilikula mboga za kutosha, baada ya wiki mbili nitakuwa na vitamini C ya kutosha.
Kwa mara. Kitaendelea kubaki.
Hapana. Vitamini C inatumika pale ambapo mwili unahitaji kwa kiwango chake, ile iliyozidi huwa inaondoka na haihifadhiwi mwilini. Kwa hiyo kama ni mboga mboga, ina maana kila siku aendelee kula katika milo yake yote.
Yote.
Na kama ni matunda, aendelee kutumia matunda katika milo yake yote.
Aha. Kwa kumbe hadi mboga za majani kuna vitamini C.
Ipo vitamini C.
Tumezoea kuona vitamini C kwenye matunda peke yake. Asante kwa darasa hiyo. Happy Rafaeli wa Dar es Salaam anauliza, inasemekana kinga za wazee zinapungua mara kwa mara. Je, lishe ina msaada wowote kwao?
Aha.
Kwa sababu vifo vingi vya korona wamepata wao.
Sawa sawa. Wazee mara nyingi kweli afya yao inakuwa imedhoofika na kinga zao za mwili huwa zinakuwa zinashuka kulingana na ukuaji ule wa mwili, na kuna mabadiliko ya kimfumo au kimetaboliki ambayo yanatokea, yanasababisha kabisa huyu mzee apunguze baadhi ya vitu ambavyo vimeshajengwa mwilini. Kwa hiyo lishe ina msaada kwa watu wa rika zote ikiwemo hao wazee. Na wazee wanapata magonjwa mengi sana ambayo yanaendana pia na masuala ya ulaji duni. Na pia kwa sababu mfumo umebadilika, hata ulaji wao pia unaweza ukawa wa shida. Kuna wale ambao wanashindwa kula vizuri, kuna vitu alikuwa anavipenda hawezi kuvitumia tena. Lakini kama nilivyosema, lishe bora ina msingi sana kwa ajili ya afya ya hawa wazee. Kwa hiyo pamoja na kwamba wana hali hiyo ya uzee, wanatakiwa pia wapate milo kamili. Sasa hapa kama kuna baadhi ya vyakula ameshindwa kuvipenda, yale makundi matano niliyoyataja yana vyakula vingi sana. Ni vema akaandaliwa vyakula vile ambavyo atakuwa anavipenda, lakini vizingatie yale makundi matano ya vyakula.
Na ikiwa mzee si mlaji, hapendi kula, amepoteza hamu ya kula.
Akiwa amepoteza hamu ya kula au ana matatizo mengine ya kiafya, huwa tunashauri atumie hata milo midogo midogo mara kwa mara, kwa sababu itamsaidia. Hawezi kukaa bila kula kabisa, lakini anaweza akatumia vyakula vichache vile ambavyo atakuwa anavipenda, lakini vizingatie makundi yote matano ya vyakula na atumie milo midogo midogo mara kwa mara, asikae bila kula. Lakini pia kunakuwa na upungufu wa vitamini na madini unaoambatana na hali ya uzee. Kwa hiyo bado nafasi ya matunda na mboga mboga ni ya muhimu sana katika hali ya uzee. Kwa hiyo kweli wazee wanakuwa katika athari za kupata virusi vya korona kwa sababu ya hayo mabadiliko ya mwili ambayo yanaweza kujitokeza, ambayo yanafanya hata mfumo wote wa mwili unakuwa kama uko umedhoofika.
Oh, asante sana. Almasi Mshau wa Dar es Salaam anauliza, anasema ninapenda kufahamu kuhusu maana kamili ya lishe kwa sababu tumekuwa tukishauriwa kula vyakula vyenye lishe ili kuboresha kinga za miili yetu na kujikinga na virusi vya korona.
Lishe, kwanza lishe tujue kwamba ni mchakato. Wengi tunaangalia lishe kama chakula fulani. Lishe ni namna ambavyo tunaweza kutumia chakula au kula chakula na kikaweza kupita kwenye mfumo wa vyakula na kutoa virutubishi ambavyo sasa vitaleta muonekano wa kuonyesha kwamba huyu ana lishe duni ama lishe dhaifu.
Au vikaleta matokeo.
Matokeo. Kwa hiyo lishe ni mchakato kuanzia chakula kinavyoliwa mpaka kinaingia kwenye mfumo wa chakula, kinameng'enywa, kinafyonzwa, ndipo tunaona matokeo. Kwa hiyo
Au wakati mwingine kuanzia wakati wa uandaji.
lishe tunaanza kuizungumzia kikiingia sasa mwilini, kinapoingia mwilini, yale matokeo, kwa sababu unaweza ukamuona mtu mzima au mtoto ukasema inaonekana ana lishe nzuri kwa sababu ya matokeo ambayo tunayaona kwenye mwili.
Kikiingia mwilini. Nzuri. Yanaonekana.
Kwa hiyo lishe ni mchakato wa kuanzia chakula kinapoliwa mpaka kinatoa faida kwenye mwili. Kwa hiyo hiyo ndo lishe. Na ili mtu awe na lishe bora, tunarudi tena pale pale kwamba Ni lazima azingatie ulaji wa vyakula kutoka katika makundi matano ya vyakula kila siku za maisha yake, basi atakuwa na lishe bora.
Wa makundi hayo matano. Kwa hiyo hata akipunguza kimoja viwili si mbaya.
Hatakiwi kupunguza. Mlo kamili unahitajika muda wote wa maisha yetu.
Aha.
Sasa tunapofikia hatua ya kupunguza ndo unakuta mwingine anapata unene, mwingine labda anakonda sana. Kwa hiyo hizo ni athari za kutopata mlo ambao umekamilika, ambao unakidhi vigezo vyote vya kilishe.
Asante sana mtaalamu. Jovita Makubi kutoka Ukerewe, yeye anauliza, nini tofauti ya lishe ya watoto na lishe ya watu wazima pamoja na wazee? Maana tunaambiwa makundirika haya yanatofautiana katika mfumo wa umeng'enywaji wa chakula mwilini.
Kweli kuna utofauti mkubwa kati ya ushauri wa kilishe kwa watoto, watu wazima na wazee.
Na wazee
Lakini tukianza kwa wale watoto, watoto wenye umri chini ya miezi 6, hawa wanatakiwa wanyonyeshe maziwa ya mama pekee bila kupewa kitu kingine, hata maji.
peke yake.
Kwa hiyo ili awe na lishe bora, yeye kwake maziwa ya mama yanamtosheleza. Lakini anapotimiza umri wa miezi 6, anatakiwa kuendelea kunyonya huku akipewa vyakula vya nyongeza. Na hivi vyakula vya nyongeza vinatoka tena kwenye yale yale makundi matano ya vyakula. Tofauti sasa ya mtu mzima na huyu mtoto ni kwenye uandaaji wa vyakula. Kwa sababu mtoto wa miezi 7 hawezi kula ugali mgumu sana. Kwa hiyo anaweza akapondewa chakula chake ambacho labda anaweza akachemshiwa ndizi, ikachanganywa na samaki, tukaweka na karoti, tukaweka na mafuta kidogo. Kwa hiyo huyu mtoto ataweza kula chakula ambacho kimepondwa. Lakini kwa mtu mzima anaweza akatumia zile zile ndizi, lakini kwa namna ambayo ni ndizi ya kawaida. Na kwa mzee, kama nilivyokwisha kuzungumza kwamba mzee pia anakuwa mfumo wake umeshaanza kuwa dhaifu, mfumo wa umeng'enyaji na mfumo mwingine katika mwili. Kwa hiyo ni lazima apate ile ile milo mchanganyiko kutoka makundi matano ya vyakula na kuangalia pia kama kuna mapungufu kwenye eneo fulani, anatakiwa apate nyongeza, hasa hasa ya vitamini na madini kutoka kwenye mboga mboga na matunda.
Asante sana. Alia Ana Liatu wa Moshi anauliza, mnasema nyama inasababisha unene. Mbona Wamasai wanakula sana nyama na wengi wana maumbile ya kawaida tu?
Nilizungumza kidogo kuhusiana na masuala ya unene na kitambi na kiriba tumbo. Mara nyingi tunapokula kikiwa pungufu kinaleta shida na kikizidi kinaleta shida.
Kinaleta shida pia.
Tunaweza tukasema kwamba Masai anakula sana nyama kwa kiasi gani?
Nyama ndio chakula chake kikuu, nyama na maziwa.
Ndio chakula chake kikuu. Lakini tukumbuke kwamba kama atazidisha protini, ile ni protini, inatoa kirutubishi cha protini, ikizidi inahifadhiwa mwilini ambayo baadaye itaweza kuleta unene. Kwa hiyo inawezekana anatumia nyama kwa kiwango ambacho kinamtosheleza kwa mahitaji yake ya mwili. Na sio nyama peke yake, atakuwa anatumia na vyakula vingine. Na hata katika mazingira ya kawaida tunaweza tukawa tunakula vyakula ambavyo vinaweza kuwa vinafanana fanana, lakini mwili ukishajigundua kwamba umezidisha kitu fulani, ndipo tunaanza kuwa wanene ama mwingine anaanza kupungua kutokana na kupotea kwa virutubishi. Kwa hiyo hatuwezi kusema nyama aliyekula Masai ndio imemsababisha awe mwembamba, la hasha. Pia kuna Wamasai ambao ni wanene. Kwa hiyo kitu chochote kinapozidi au kinapopungua lazima kitaleta matokeo kwenye muonekano wa mwili.
Labda kwa sababu yeye anakula nyama hadi pamoja na wanga ndio maana hanenepi.
Inawezekana hilo likawa ni jambo lingine, lakini pia na shughuli anazofanya. Inawezekana mimi nikitumia nyama kwa shughuli yangu ya ofisini, nyama kwa wingi kama ya Masai nitakuwa mnene sana. Lakini pengine kutokana na mazoezi, yeye anajishughulisha na shughuli nyingi sana, ile nyama inakuwa imetumika vizuri pia mwilini.
Oh, asante sana. Luviro Habyarimana wa Kibondo, Kigoma ana maswali matatu. Swali la kwanza anauliza, naomba daktari aniambie utaratibu mzuri wa kula chakula.
Sasa utaratibu mzuri wa kula vyakula ni ule ule wa kuzingatia ulaji wa makundi matano ya vyakula, kwamba lazima uchague chakula kimoja kutoka kwenye kila kundi katika yale matano. Hiyo ndio inatakiwa uwe utaratibu wetu wa kila siku kwa Kwa kila milo ambayo tunatumia. Kwa hiyo lazima tuwe na tunda, lazima tuwe na mboga mboga, vyakula vya asili ya wanyama au jamii ya mikunde, lakini pia nafaka, mizizi na ndizi. Huo ndio utaratibu ambao tunatakiwa tuufuate kila siku bila kusahau kunywa maji ya kutosha.
Asante sana. Na swali lake la B anasema, je, wakati wa usiku tunashauriwa kula vyakula vya aina gani?
Aha. Wakati wa usiku pia tunazingatia makundi yote matano ya vyakula. Lakini wengi wetu hatuna shughuli nyingi sana usiku. Wengi ni ile tu unataka kula na kufanya shughuli chache labda upumzike. Kwa hiyo tuhakikishe pia tusile vyakula ambavyo vitatufanya kama tunaenda kufanya kazi ngumu. Vyakula vya kundi la kwanza, nafaka, mizizi na ndizi, lazima tule kwa kiasi. Kwa hiyo tusije tukajikuta tunakula ugali mkubwa sana alafu tunaenda kulala. Hapana. Tule kwa kiasi, tuzidishe mboga mboga, matunda na vile vyakula vya protini, ili kwamba tukienda kupumzika basi tupumzike vizuri. Hatutaweza kutumia ile nishati lishe yote ambayo tutakuwa tunahitaji.
Vipi kwa wale ambao wana utaratibu wa kula matunda tu au mboga mboga tu kisha wanaenda kulala, ni salama kwao hii?
Watakuwa wana sababu za kufanya hivyo. Kuna wale wengine ambao wanakuwa na utaratibu labda wa kupunguza uzito na vitu kama hivyo, lakini kilishe kabisa unatakiwa uzingatie ulaji kutoka katika makundi yote matano ya vyakula, kwa sababu yana umuhimu wa aina tofauti tofauti.
Matano.
Virutubishi ni tofauti. Kwa hiyo kama itakuwa anakula matunda pengine kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna vingine atakosa. Lakini yeye anayefanya hivyo labda ameshauriwa kutokana na uzito ama matatizo mengine ya kiafya.
Sawa. Swali che la Ruvilo anauliza, na tulale baada ya muda gani mara baada tu tunapomaliza kula ili tuzidi kuboresha kinga zetu za mwili zisishambuliwe na virusi vya korona?
Aha. Ni vizuri kwanza mlo wa usiku upatikane mapema kwenye familia, ikiwezekana saa 1, ili tupate muda wa kupumzika pia kabla hujaenda kulala.
Kulala.
Si vizuri sana kwamba tukiwa tumeshiba sana tukakimbilia moja kwa moja kulala. Haimaanishi kwamba chakula hakitameng'enywa, hapana. Unapotokea kwamba nimetoka kula na kwenda kulala, mmeng'enyo wa chakula unaenda taratibu sana. Kwa hiyo hakuna kingine ambacho kitaweza kufanyika kwa vile ninaenda kulala tu, mmeng'enyo unaenda taratibu taratibu taratibu. Na wengine wanakuwa katika athari hata za kuongeza uzito kwa sababu tu ya kula na kwenda kulala. Kwa hiyo ni vizuri chakula kiliwe mapema, tupate muda wa kufanya shughuli zingine, ili hata inapofika saa 3 saa 4 mtu akapumzike wakati tayari ameshakuwa mwepesi kabisa.
Kwa hiyo kwa ufupi kabisa ukiangalia majira yale ya usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 4, mtu ale saa ngapi? Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4?
Ni vizuri akila hata saa 1 ili apate muda wa kutosha wa kupumzika.
Kupumzika. Aha. Na vipi mtu ambaye anakula chakula kimoja kwa muda mrefu anaweza akapata madhara yoyote? Chakula cha aina moja kwa muda mrefu.
Chakula cha aina moja ikiwa labda wali tupu.
Anakula labda ni wali na nyama, kila siku ni wali na nyama, maharage kidogo pembeni.
Aha,
Ugali, nyama, maharage pembeni kidogo.
kama atakuwa ametimiza ule mlo kamili kutoka kwenye makundi yote matano, kama ni ugali, amekula ugali, maharage, mchicha na tunda lake chungwa mchana, na jioni ni hivyo hivyo, na mwezi mzima akala hivyo. Kama atatoa kwenye makundi yote matano ya vyakula hakutakuwa na shida.
Kama sio ndo kuna shida.
Kama sio, kutakuwa na shida, kwa sababu tunachojua kwamba kutoka kwenye makundi haya matano ya vyakula atapata virutubishi vyote.
Shida Vyote.
Lakini kama itakuwa hajatimiza makundi matano ya vyakula, kwamba ugali mkubwa labda na maharage peke yake, atapata madhara mengine ya kilishe.
Ambao kwa ufupi kabisa ni gani?
Kwa ufupi, anaweza akaongezeka uzito sana, kwa sababu kuna nafasi ile ya mboga mboga na matunda ambayo yeye hajayatumia. Amekula labda ugali mkubwa akiwa amechukua nafasi labda ya mboga mboga. Hiyo inaweza ikamletea shida, akapata uzito uliokithiri, baadaye kiriba tumbo kama tulivyoweza kuongea.
Basi nakushukuru sana Victoria Kariati. Asante sana kwa muda wako, na hapana shaka tutaendelea kujumuika pamoja katika vipindi vingine vinavyofuata.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Na mtazamaji, sisi tumefika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Kumbuka, kama una swali lolote linakutatiza kuhusiana na ugonjwa wa korona, tutumie maswali yako hapa na sisi tutakupatia majibu kutoka kwa wataalamu wabobezi juu ya kile ambacho kinakusumbua au kinakusibu kuhusiana na ugonjwa wa korona. Mimi ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama alikuwepo Jonathan Livingstone. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua. Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho wakati nasubiri. Acha ni sanitize.